Cameraman, hebu chukua hii vida, nakwambia itakuwa kama evidence. Leo ni leo, nangoja hao magaragari wakuje hapa. Oti na Pastor J tulimtuma huyo mtoto wake akuje hapa hivi, acha leo tuone. Na hii video yenye nachukua, tunaenda kwa Queen Mother ndo juu kumekuwa na wasaliti wengi, hadi mimi ndaenda hivi ati mimi nibaki ati mimi ni msaliti juu ya OT. Nakwambia acha wakuje hapa tujue rada ni gani. Tulituma OT Pastor J, mi ndo sasa ni kinara. Niliambiaje OT, wewe utaendelea kuokoka ama utarudi kazi? OT akasema yeye ataokoka, lakini si alisema ataendea Pastor J na mtoto wake. Acha tuone kama atakama hapa. OT, rada tena unajikuna kuna
Nawasha bwana.
Kule ulifaulu, ulifaulu. Naulizaje OT?
Nawasha, nawasha, nawasha makende bana.
Ulifaulu?
Inachomeka.
OT unaning'ora.
Nachomeka bana.
OT ulifaulu. OT ulifaulu. Ujinga OT ulifaulu. Pastor J yako wapi? Si ulikuwa tulikuwa tumeongea ukuje naye.
Tuona hata Kimende hajakuja.
Ako. Tulikuwa tunafaa tuende kwa Queen Mother Pastor J ukiwa na yeye na mtoto wake. Kwa sababu tunadai mtoto wake.
Kuna una record.
Kuliendaje? Lazima ni record video kwanza, umepata niki record evidence ya Queen Mother. Bushkadi kamera kwanza, wewe hadi wewe utakuwa hapa hivi kwa hii video yangu.
Kwani mlipa mic zingine? Leo watu wako na mic kama hizi.
Huyu ni cameraman mwingine, sina kwambia hii chama iliinuka. Mimi nilikuwa kinara. Wewe venye ulifaa ufanye hivi siku hizi ndo nadu.
We.
Ako wapi Pastor J?
Hai, we, bro.
Ulu ama cameraman, acha usikie.
Mpe.
Nimemwambia kuja na pastor na tukaongea vizuri OT.
Tuliona Kimende, si Kimende mlimpea cheo.
Alafu
Kimende ni kinembe tu. Leo ulisema Kimende ni kinembe.
Kimende ni kenembe.
Hey.
Eh?
Kimende. Hey, hey.
Ako wapi? Ulifaulu kumleta ama umemwacha na hapa hivi mahali
Cheki bwana, angalia mpaka macho.
Unachafua hivi OT, mimi nataka uongee.
Bwana. Ona macho nilipele huko jana kumekuwa moto. Mpaka nasikia hapa imekatwa. Unaona?
Nikwambiaje? Ndo anafanya hizi vitu zote. Wewe sasa yuko unateseka OT. Unadunga. Hadi sasa unikaribia hadi labda utanipatia makunguru.
Ai, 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 nakwambia umaskini.
Wewe umeteseka na nakwambiaje? Wewe uko na kipaji sana OT. Queen Mother alikuwa anasemaje? Kasi wewe kuokoka adukiweza okoka, wewe unaweza ponya watu wengi sana, lakini hiyo kipaji yako tunaitaka kwa chama.
Mi bana.
Uliamua kuokoka OT.
Mimi kitu imenishtua ni sijui utaambia Queen Mother ama wakuu wa chama.
Nini? Aje?
Kenye nimeona jana hata nimeshtuka.
Nini hiyo uchawi ama nini?
Ile unaambua
Hakuna uchawi kubwa kushinda za Queen Mother. Unajua Queen Mother ametushikilia zetu zinatoka baharini OT.
Kwani bado mnakunywa mizinga?
Na wewe saa hii hadi wewe unajua saa hii mali ungekuwa ona saa venye hadi unakaudu upa tukakuacha ukijikuna kuna na bado hujamaliza kujikuna.
Nilikula mpaka nyasi.
Nakwambia hii ndio kionjo tu OT.
Nilikula mpaka nyasi. Guys, haki mimi simwache tu na maisha yangu wallahi.
Kionjo tu.
Hmm?
Fanya aje, tulikwambia utoe Pastor J na mtoto wake wako wapi? Ulifaa ukuje nao hapa.
Kimende alipoa pete.
Alafu
Kimende ni kinembe. Tulienda huko. Kwanza tukapata watu wakiwa live. Wakiwa live.
Kirekod.
Wakiwa live huyo madam Yvonne na Bella bibi ya Jay. Hey. Tukawapata wanachangisha. Ile pesa wanachangisha umaskini.
Haya.
Na hakuna pesa walipata hapo. Si unajua daktari mlituma wale watu waende huko. Ndio walikuwa huko na George. George amekorogwa akili. Si unajua watu wanaenda kumaliza daktari. Wale ile squad nyingine mlituma huko. Ai, sijui Pastor J. Ule Pastor J mlikuwa tunadhania ule alikuwa ulisema hakuna nguruwe hajalipa maliza kulipa deni.
Alikula nguruwe zote.
Oni maalama zote niko nazo. Ona vile nimenini bana, nimechapwa viboko, nimejikuna.
Umechapa
Nimewashwa mpaka huku tumbo bana. Hebu ona, ai, hebu angalia huku mgongo bana. Hebu angalia mgongo nimechapwa viboko bana. Nasikia nawashwa moto huku ndani ndani ndani.
Ya.
Ai, najikuna mpaka makende.
Nilikuambiaje? Haya mambo Haya mambo yote yanaletwa
Kuna mpaka mboro bana. Acha niweke makende balance, wacha niweke mayai balance. Ah, mayai iko stable. Ai, nawashwa mpaka ai, ai.
Wewe mwenye unaendelea uendelee.
Mimi sijui nini mbaya na maisha yangu bana.
Aje Oti? Unakumbuka mimi nikiwa mdogo wako. Wewe
Mpaka mdomo imepasuka, ona mdomo yangu mimi inakaa woi woi woi, mimi simwache na mimi bana tafadhali.
Achana wokovu.
Hata kama nyota yangu simwache nitumikie Mungu.
Achana wokovu.
Ile moto nimeona jana.
Chama.
Si unaona
Hii ni kionjo. Acha kujikuna.
wewe nakaa ngozi yangu.
Najua kama umeokoka umesoma Biblia. Hizi plagues zenye zilitokea kwa Musa. Queen Mother amepata namna ya kutumia nguvu zote zenye zina exist eh? Na nakuambia OT, hii ni kionjo.
Hivi nitaendelea hivi mpaka lini lakini?
Utafurafura kwanza nakuambia.
Kwani wewe daktari si nini? Mimi hata sielewi. Mimi naendelea lakini.
Ona unatupadi kamera na hii ni evidence. Nataka
Mbona una record?
Nataka Queen Mother.
Huyu jamaa anaitwa huyu mmemtoa wapi huyu? Huyu pia jina wenyewe mnafanyia hivi.
Cameraman wangu.
Huyu ni mtoto wenyewe huyu.
Yangu, mtoto wenyewe mgani?
Huyu anafaa kuwa anaenda Sunday school.
Wewe, usilete wokovu hapa hadi wewe unajua hii chama imebeba.
Na mko na kamera mpya.
Eh? Kamera ni mpya mpya.
Wale nasikia bana, wale mimi hata sielewi bana. Wacha sijakwambia.
Utafegi ama
Wewe unauliza Kemende, ngoja kwanza. Unajua Kemende yako wapi? Kemende ni Garagaria. Kemende. Hey. Ndio maana unasema Queen Mother anasema nyota yangu inaweza saidia Wakristo. Ai. Umesema
Nakwambia wewe uko na nyota kubwa. Nyota yako ukiirusha kwa wokovu wote utafanya chama yetu iangaishwe. Acha nao mapasta magasia wanakula pesa ati sadaka nini. Kuja chama yetu. Sisi tunatoanisha hadi wenye wako kwa serikali. Unajua si ati nini.
Najua wakubwa wote.
Kutoka kwa chama yetu wote.
Hao ndio wanafanya mimi nahangaika ama.
Hiyo ni mfumo. Unahangaika juu yako tu. Wewe tusaliti huko hivyo baharini huko. Tunaenda tunaokoa Pastor J. Hadi wewe unajua Pastor J angefanya chama yetu iinuke. Sasa saa hii hadi
Ule mama aliomba. Ule mama. Ule Pastor Nancy.
Saa hii
Ile sikiza nikwambie ile maombi ya Pastor Nancy. Huyu mama anaombanga. Dalena karibu nguvu. Huyu Pastor Nancy. Walienda wakatoa vitu pale walikuwa ule DCI Fred. Ule DCI angeweza kutoa vitu pale kule nyumba. Ni huyu mama Pastor Nancy alienda akamwaga. Unasikiliza yule mama? Huyo mama aliacha Queen Mother akisema anataka kwenda kumpiga vita. Huyo mama ndo next. Tumesema kwa chama. Huyo mama na senior Dave. Hao ndo next. Kwanza huyo mama aliomba pale wakaribu nguvu. Ile nyumba saizi. Queen Mother alisema anatuma watu pale. Lakini sasa pale kumekuja moto. Guy, nakwambia pale tumechapa. Mbona huyo Pastor J unasema alikula nguruwe? Sijui ni nini. Hivyo unasikia ule brother yake Joshua daktari. Ule alifanya mkasema ni mimi nimesaliti Queen Mother na chama.
Ni wewe.
Si usikize sasa. Ule daktari wako hospitalini. Na wamesema wanataka wang'ang'ane, watoe pesa pale hospitalini ule daktari amalizwe. Unaona Queen Mother alituma wale watu pale. Sisi tukatumwa na Kemende. Tulitumwa na Kemende tuende huko kwa Pastor J. Tukaenda mpaka kwa nyumba mimi nilisikia tu nani, unajua mimi sina pete. Sina nguvu. Kemende. Ni Kemende ama ni Kenembe? Unasema Kemende anapenda kukula malaya. Sijui alienda kukula malaya ama kulienda aje. Kemende tabia yake kukula malaya kufuata masharti ya nini ya pete ile alipewa ya nguvu. Alienda kalala malaya kukuja tu. Nilisikia tu tumeingia kwa ukuta, alikuwa ni kwa ukuta. Nikakoruza. Kutoka napata Pastor J ndiye anataka kuingiza mtoto ndani. Wale walikuwa tumeona wakaanza juu, wakaanza kumwattack. Kumbe Pastor J alikuwa ameenda kuchukua Biblia, alitakiwa alienda akachukua Biblia akaanza kuomba.
Sasa saa hii tunataka mtoto hapa.
Huyu mtoto mdogo msichana.
Saa hii wewe unateseka.
Nakwambia
Wewe una kitu yako saa hiyo tu.
Tusikize.
Acha nikuambie kama si nguvu za Queen Mother, saa hii wewe hufai kuwa uhai hadi. Hadi wewe unajua vitu tunaweza fanya OT. Na bado unageuka chama
Mimi sijui maisha yangu inakuwa aje. Hii chama zele ni chama man kuokoka. Haki mimi nahangaika.
Yako.
Ai.
Juu wewe ulikuwa umeshika wafuasi wengi, watu wameanza kutusaliti hii chama yetu. Queen Mother akaanza kuona ni kadi mimi ndakuwa msaliti juu mimi nilipewa cheo yako ya kinara. Sasa hii video yenye nachukua hapa na cameraman wangu itakuwa kama evidence. Sasa mimi nilidhani hadi utakuja hapa hivi saa hii na nani. Kata simu kwanza cameraman hapa hivi. Mimi nilidhani nakugojea hapa na Pastor J na mtoto wake tuende Kwa sababu sasa mtoto wake, hizi nguvu za Pastor J ziko kwa huyu mtoto wake, na tukimtoa kafara, damu ya huyo mtoto tu imwagike hivi oti, tunakuwa madosi. Mimi unadhani hivi venye sasa unatuona chama imeinuka sasa, wewe tu ndo unabaki kama weak.
Kama vile navaa.
Wewe ndo weakness kwa hii chama.
Kama vile nakaa mimi. Ndio nimekuwa nikishika pesa.
Unafaa uone hivyo oti. Eh?
Wewe unasema hivi ile kitabu tumepata jana. Unauliza Kimende yako wapi? Kimende juu ameenda wapi? Na ikisemekana pia ile masaa alikuwa anafaa tufike ndo masaa ya chama.
Snitch, bombo clat.
Usikize.
Ulitusaliti. Wewe ulitusaliti oti.
Sikiza nikwambie.
Teseka, hangaika peke yako. Eh?
Usikize kwanza na nini? Nikwambie kuna shida imetokea. Unajua ni mchezo wake. Bwana hujakuja na Pastor J na mtoto. Na Kimende hayuko hapa. Sijui Kimende ameenda wapi. Kimende alichukuliwa akatolewa mpaka pete.
Ai,
Ile pete ilitolewa, Kimende alitolewa.
ai.
Mwenye angefaa kutoa pete ni huyo daktari ama mtu mwenye ako na nguvu. Lakini kenye ilishangaisha ile unaambia ukistaajabu ya Musa. Utaona ya Firauni, jana uliona ya Firauni. Jana tumelalishwa kwa Pastor J.
Alafu
Huyo jamaa amekuja na nguvu.
ndo hukuweza kuja naye.
Sijui wanashikanisha maombi na Pastor Nancy, ile nguvu huyo jamaa ako nayo, alitoa mpaka pete.
Naelewa.
Ya pete alitoa mpaka pete ya Kimende. Ile kwa yako na Queen Mother yenye mimi nilikuwa nafaa kupewa. Wana pete yangu bado Kimende hajapewa pete yangu. Amepewa ingine. Si ile yenye kuna nguvu amempea. Jana Queen Mother aliniambia ndo tunakuamini lakini nenda na Kimende.
Tafanya aje? Juu mimi nilikuwa nangoja huku kuje na Pastor J na mtoto wake. Wewe tutaenda kwa Queen Mother. Eh? Tutaenda na wewe hadi kwa Queen Mother.
Mbona unavuta feki? Lakini nakwambia unafaa Queen Mother ajue hii.
Tuvute sigara.
Huyo jamaa amekuja na nguvu.
Kuna nguvu zinatuweza.
Na ule mama Pastor Nancy bado wanaomba.
Achana yeye aombe.
Wanataka kusaidiana.
Achana yeye aombe. Wewe jua tukishatoa kafara mtoto wa Pastor J. Na ni mimi nakuambia na nakuhakikishia.
Nikuulize, ngoja tu kidogo. Wanasema je, hajamaliza kulipa deni ile ya nguruwe alikula baharini. Lazima wamrudishe juu damu yake umesema damu yake unasema inahitajika. Sasa huyu mtu ile nguvu amekuja nayo, tutaweza aje?
Ndo nakuambia aje.
Mimi sina pete.
Nakuambia
Mimi nataka kuokoka, mimi nimechoka.
Bado ulitupa hadi koti kwa sababu ya kujifuna. Na hizi zote ni juu ya Queen Mother.
Nawashwa bana, mimi mwili yangu. Sasa unataka kunipea feki tena surely.
Sasa tumechanuka, sikia. Hatuna haja na Pastor J mtoto wake, kwa sababu imejulikana Pastor J si ati uende umekuja kuniambia ati Pastor Nancy anaomba na Pastor J. Nilikuwa najua, nilikuambia Queen Mother ye anajua kucontrol nguvu zote zina exist saa hii, unaona. Sasa we tuenda hivyo kwake, eh? Tuende useme mahali Pastor J yako, kwa sababu mtoto wake asipopatikana we ni maiti. Jua hivyo, we unaamuaje? Tuende kwa Queen Mother.
Hata sielewi. Mimi kenye nachangia mnasema muende, lakini ile nyumba saizi
Hakuna nguvu ziko nguvu.
unasikia wanataka kutolewa jamaa dhabihu kama ako na hiyo nguvu kidogo, Kimende ameshindwa nayo. Yule pete Kimende alienda kufanya hakufuata masharti ya pete.
Hebu shika koti yako hadi unataka hadi nikubebe. Tafanyaje? We tuende na wewe kwa Queen Mother. Hii video hadi cameraman, I hope umechukua hii evidence clear.
Nasikia nikiwashwa.
Kusema kila kitu.
Ninawashwa bana.
Hivi naye kwa Queen Mother aseme mahali Pastor J na mtoto wake wako. Utateseka hadi lini Oti? Wewe ulikuwa bazenga, eh? Ulikuwa yani Oti kutii. Sasa wewe ni mafi. Wewe hadi unadhani sasa unaweza niambia kitu? Mimi niko na kichele, eh?
Simu cheki, usifanye hivi. Acha nikwambie kitu kimoja, my brother.
Ndiyo.
Hii chama mmeingia. Mnafuata masharti. Mnafuata masharti. Eh?
Hatufuati masharti, hii ni chama. Wewe ni kama ulipotoshwa na Pastor Nancy, kwa sababu Pastor Nancy
Huyo mama alikuwa anataka kuniokoa niokoke.
ya Pastor Nancy tumekuja kugundua ako na kanisa kubwa sana yenye yeye na watoto wake wana Iran, na wale ni watu wa Mungu wote. Wewe nakwambia,
Mama ako na anointing iko na nguvu.
wewe nakwambia huwezi samehewa dina. Wewe umefanya dhambi ngapi? Lakini wale
Hakuna makosa yenye Mungu asamei.
wale ni waokovu sana zaidi yako Oti. Wewe sasa unataka uende
Hata mara malipita huku wewe.
ati ukuwe kama wao? Huwezi kuwa kama wao. Acha ujinga, rudi chama.
Kutusaliti Sana.
Tulize my brother.
Unatusalitiaje? Wewe unajua vitu zenye tulikuwa tunaweza kufanya kwa hii chama. Sasa tunafanya zaidi ya kadhaa.
Bana mimi Mimi hata nasikia bana, mimi nataka tu kurudia Mungu.
Fanya aje? Wewe twende kwa mada.
Pia nikwambie kwa Mungu kuna raha.
Kuachi raha ni wewe.
Nikuulize. Huyu jamaa Pastor Nancy ndio ameanza kuomba. Queen Mother alisema ndio next na Senior Dave. Kwanza wamesema Pastor J arudishwe baharini. Na huyu pastor ako na nguvu, je, ametoa wapi? Daktari ndio yuko hospitalini. Mimi sina nguvu, nataka nifanye nini?
Pastor Nancy. Acha na Pastor J hadi yeye ni mwizi, si aliiba nguruwe zetu. Mwokovu anaweza tuibia oti. Mwokovu. Wewe kwanza
Okoka nani? Okoka, tuokoke nani, tuoke kwa hii chama, tuokokeni.
Chukua koti na kuambia uende hivi kwa kwenye maji.
Hata nimeishiwa na nguvu.
Unadunda nini? Cheki. Na kuna kitu moja uelewi oti. Pastor J
Nawashwa.
Pastor J asipopatikana, wewe ni maiti.
Bwana nawashwa mimi.
Unawashwa.
Bwana nawashwa mpaka makende. Ai.
Nadhani saini ile wakati ulikuwa dosi ati mtu anaweza kwani fala sahi. Hebu chukua koti. Chukua koti na kubondea saa hiyo ti. Na tulikuwa tumesikizana fiti.
Nawashwa makende.
Mpaka uchafu.
Nawashwa bana, hebu niinue bana, mimi nimeishiwa na power. Siite Pastor Nancy aniombee.
Pastor Nancy, utafanya ni kukule mabari.
Pastor Nancy. Pastor Nancy.
Si kazi hadi wewe unajua.
Huyo mama niokoe.
Si kazi hiyo tie
Huyo mama ameokoa watu wengi.
Amuka.
Pastor Nancy.
Au unaishi maisha gani ya ufala? Ushakuwa mtu wa kuhangaika. Nikote juu hadi nikaa utaki. Nikote hadi tuupa.
Nakwambia Pastor J ako na nguvu. Roho okoka.
Hakuna kuokoka, tunaokoka.
Okoka, hii maisha ya ushetani itakusaidia. Sasa wewe unapeleka Queen Mother.
Sasa kupeleka hivi kwa Queen Mother. Hii kitu yenye nimechukua hapa imekuwa ni kama evidence, unaona? Wacha.
Okoka umrudie Mungu. Watu wanatumia nyota zetu, kwanza nyota yangu wanatumia vibaya. Wewe unafaa kuwa pasta mkubwa sana.
Cheki, ujue mimi sifurahii. Wewe hadi wewe ni kukaa umekaa mimi mtaa yangu. Na nakwambia OT inaja uangaikie huku na umetoka ulikuwa kinara, unaona?
Sasa mimi
Na ulifanya mimi nikakuwa kinara kwa mtaa wangu. Eh? Nasema hapo ndo heshima yangu inakuja kwako. Nenda hivi kwa Queen Mother. Lazima utokoke kila kitu.
Leo naanguka.
OT utakula mavidevu.
Ai, nawashwa.
Na yenye tu hadi tuko karibu kufika ati ndo unawashawashwa hadi huwezi tembea yani.
Kwani wa Queen Mother huku?
Amuka.
Huyu Queen Mother ni mgani huyu anasema mimi nipeleke?
Fanya hapo hadi uanze
Tumeenda kwa Pastor J tumeshindwa. Hawa watu jinsi wanatumia nguvu gani? Hawa watu Pastor J yako na nguvu.
Pastor Nancy.
Huyo Pastor maombi ya Pastor Nancy.
After tu Queen Mother aliniambia ni pastor, mimi nilijua tu.
Huyo mama amesaidia watu wengi. Unasema kanisa yake imesaidia watu na hiyo anointing yake.
Eh.
Pastor Nancy ni yeye alitoa vitu kwa nyumba. Unasema Queen Mother alisema hivyo.
Eh.
Wanasema Pastor Nancy ndio next.
Pastor Nancy. Ndio venye tutadeal na yeye. Lakini kwanza lazima tuhakikishe mtoto wa Pastor J tumalize ile uhusiano kati yake na Pastor Nancy, kwa sababu Pastor Nancy nguvu zenye ako nazo hadi sijui mbona unashirikiana na wasaliti. Wale ni watu wenye
Huyo mama hataki nikitumikia shetani, anataka kubadilisha maisha yangu.
Geuka tu hivi karibu.
Unasema Queen Mother anasema nyota yangu inaweza saidia watu wengi. Si moja mimi niokoke.
Acha unaokoka nini? Rudi chama. Hii kipaji yako tunahitaji na wewe unajua.
Na hii nguvu Pastor J ametoa wapi? Ama ni nguvu ya Pastor Nancy?
Unaona wewe
Mimi nimechapwa, nimewashwa mpaka mgongo.
utakuwa na nguvu zaidi yao ukiingililia hiyo wokovu, na ndio si hatutaki huku urudi kwa chama.
Mimi maisha yangu iko desirable. Mimi sielewi mbona mnataka kunirudia kwa maisha. Mimi nataka nitumikie shetani. Nisaidie watu, hao watu wakuu kwa hii chama, wengine wako kwa serikali. Mimi nataka nikuwe mimi ni mtumishi wao.
Mimi mnanitumia vibaya kwa nini?
Kuwe mtumishi.
Yaani nguvu yangu na nini yangu.
Wewe unajua ulikuwa umefanya kina.
Oi, oi, Mungu, Mungu nisaidie Mungu.
Acha ujinga.
Mungu wa Yakobo na Yohana.
Yohana ujinga. Wewe hadi unajua Yohana.
Mungu wa Israeli.
Hadi unajua Yohana ni nani?
Mungu wa Israeli.
Ushaienda Israeli?
Mungu wa Pastor Nancy.
Haya wewe Oti.
Mungu wa Pastor Nancy.
Nakwambia fanya nianze kubondea na nachukua evidence.
Akina Senior Dave.
Tuende. Amuka.
Senior Dave, mimi sitaki kurudi kwa chama.
Cheki.
Naomba mpaka mafani wale nimekuwa nikiwatusi.
Oti, unasahau mimi ni mwenye kiburi.
Wale mafani nimekuwa nikiwatusi nisamehe.
Oti, unasahau mimi nilirudia.
Mimi sitaki kurudi kwa chama.
Amuka.
Umekataa na familia yangu na watoto wangu. Mungu nisaidie wewe Mungu liye hai.
Amuka, Mungu na
Mungu unayesikia kilio changu hapa Mungu wangu.
Mother mimi ananilinda hadi ushinde hapo umebonga bonga.
Mimi sitaki kurudi kutumikia watu hizo nguvu. Nimehangaisha watu. Na mimi najuta kuzaliwa. Mbona nipitia mateso napitia hapa?
Tufanyaje? Tufike
Mungu wa Israeli nisaidie, Mungu wa Pastor Nancy.
Nichakuwa unafanya nionekane mimi niko mahangaiko.
Mungu wa King David.
Amuka Oti.
Nakwambia Pastor yako na nguvu alituchapa jana, sijui atumia maombi gani.
Oti tutakosana.
Ai, Queen Mother ni nani huyu Queen Mother? Kwani yeye ni Mungu?
Mother ni Mungu wetu.
Ui.